Na viatu?
Viatu hivi ni vya mechi, vya mpira hivi. Nasafiri navyo mahususi kabisa. Nabi anaweza akanifikiria. Mechi mbili za mwisho hizi.
Yaani kwenye dhidi ya Mbeya City anaweza akapumzisha mtu akamwanzisha Ali.
Mbeya City na Prison. Nabi anaweza akampumzisha Sure Boy pale nikacheza zangu dimba pale. Kwa hiyo nimejiandaa mapema.
Mapema.
Goli ulipo lakini
Waulize wanaonijua shehe. Mimi mpira natakiwa alaumiwe baba yangu ndo kaforce mimi nikaacha mpira. Hata kama nisome, lakini nicheza mpira saizi nyote mlikuwa mnanioji ni saizi. Najivunia mimi. Kwa hiyo nimechukua vitu vyangu kwa ajili ya tahadhari. Tuna mechi kubwa sana tarehe ngapi? Tarehe 12 na Azam. Kwa hiyo najua hapo sababu atafanya rotation, kwa hiyo rotation inaweza kainiangukia mimi. Bwana kama katika jezi namba 8 pale cheza midfielder.
Hii inaruhusiwa kweli semaji kwamba hata msemaji anacheza?
Kwa sasa wewe unaona hairuhusiwi. Sasa mimi si nipo Yanga.
Si kitengo cha meneja habari na mawasiliano.
Wewe bwana, mimi nipo Yanga na Yanga tuna mechi na Mbeya City, mechi na Prison. Naweza katokea kutokea. Nikapewa namba 8 pale. Ndio maana nimechukua silaha zangu naenda nazo. Kesho asubuhi mapema kabisa nafanya kidogo mazoezi kidogo, na mwili sawa, nasubiri line up saa 6. Lakini panga nimo naenda kwa pala wananchi pale.
Wale Mbeya City wana hasira, wako kwenye nafasi ya kushuka daraja, nadhani watawaachia.
Sasa tuna michezo, tumecheza michezo 28, hasira zao ndo tuelewe. Sio hata mchezo wa kwanza kwa kuchukua ubingwa. Hasira tuelewe kweli. Michezo 28 tumecheza. Wewe una hasira mwishoni. Kisha kwa kumbuka shuka mwishoni kama tushapambazuka bwana.
Kwa hiyo hamuwaonei huruma Mbeya City.
Hatuna huruma na timu yoyote ya ligi kuu. Hatuna huruma, hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa Mbeya alafu tufungwe. Itakuwa jambo la ajabu. Yaani tuende tukatafute ubingwa tukabidhiwe alafu tufungwe. Kwa ndugu zangu wa Mbeya, Mbeya City na ndugu zenu Tanzania Prison, Yanga inakuja kikamilifu. Tunataka hizo alama 6. Tufunge huo msimu, tuweke rekodi ya pointi nyingi zaidi. Yatakayotokea huko sisi hatuyafahamu. Lakini sisi lengo letu kubwa tupate alama 6. Kwa hiyo tunakuja kamili.
Mmejipangaje? Basi tunafahamu ratiba imekuwa ni ngumu kidogo, siku 10, michezo minne, mchezo mmoja mmemaliza.
Mmesikia maneno huko? Ndege nitachelewa. Haya, asanteni.
Ali, unajisikia furaha kiasi gani kuona rais wa
Hili pia lilikuwa swali, nimesema asante shehe. Huyu umemsikia huyu?
Semaji.
Niambie bwana. Kweli bwana, ushachelewa kweli saa 5.
Hatupotezi mechi na tunafurahisha mashabiki zetu.
Ibra Bacca amekuwa hodari kila siku, ubora wake umekuwa ukiongezeka, wananchi wamekuwa wakitoa sifa. Ubora huu unasababishwa na nini?
Ubora huu unasababishwa na kujituma na kujitunza pia na kuwasikiliza walimu nini wanataka kiujumla.
Okay.
Engineer leo amezungumza kuhusiana na wewe kuongeza kandarasi. Kwanza unajisikiaje kuongeza kandarasi mbele kwenye kikosi cha Young Africans?
Mimi najisikia na wakati mzuri kwa timu yangu ya Yanga. Pia hivyo ni vitu ambavyo vipo private baina mimi na uongozi wangu, kwa hiyo siwezi kuvibainisha kwa sasa, vipo katika hatua labda za mwishoni.
Baka zungumza la mwisho basi kuelekea kwenye mchezo wenu, tunafahamu kesho mnakwenda kukutana na Mbeya City.
Kikubwa na focus na mechi, sababu hatuna wakati labda kusema tutakujipanga wa kujitengeneza vizuri, lakini kwa ukubwa wetu na upana wetu wa kikosi tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Kwa kiwango hiki cha Bacca ni kiasi gani ambacho kinaweza kikamwondosha Yanga?
Hamna, hivyo ni vitu ambavyo sio vya kwangu mimi vya kuvizungumzia, ni vitu vya watu wa nje.
Rejea kutokea kule Algeria, lakini sasa hivi majukumu yaliyo mbele ni dhidi ya Mbeya City. Umejipangaje na kulinganisha pia na ratiba ambavyo ilivyo?
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaendelea na mwendeleo wetu mzuri wa kuto kuharibu mechi na katika hatima hii ya kukamilisha ya ule utaratibu wa ligi.
Vyo wachezaji wana morali kiasi gani?
Ndo kama tuwashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo salama salimini. Tuna hapa ndo tunaelekea Mbeya. Morali ipo vizuri mpaka sasa hivi, tunaenda kumalizia mechi mbili zilizobakia hizi, na imani tunaenda kukabidhiwa kombe letu huko tarehe 9. Tunarudi hapa kujiandaa na mechi ya Coastal finali Tanga, basi tuweze kukamilisha ligi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa ndege kwenda Algeria, lakini pia anatoa ndege kwenda kule Mbeya. Unamwambia nini?
Sisi mama yetu tunamshukuru rais wetu kwamba kwa kutujali kama hivyo wana michezo, sio kwa Yanga tu, hata kwa timu yote anaijali. Sisi kwetu tunatoa shukrani, katupa ndege kwa sababu tumechelewa, ametupa ndege ya upendeleo, basi tunasema kama hivi tunaweza kuondoka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Yeah.
Mbali na kutoa medali ya mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho, wiki hii pengine mnakwenda kupata medali za ligi kuu. Unawaambia nini wananchi?
Tunaambia wananchi kwamba timu yao support, tushamaliza ligi ila tumebaki michezo miwili.
Ambayo tunaenda kuimalizia huko Mbeya ili tuweze kukabidhiwa kombe letu na medali nyingine za kuivaa. Lakini medali nyingine tunayofikiria zaidi ni ya Tanga ambayo kombe hilo la FA. Mechi itakuwa nzito na ni ngumu na mechi yenyewe ni Azamu. Kwa hiyo tuombe tu mashabiki watusupport na wajitokeze kwa wingi uwanjani.
Mechi hii inakuwa na ugumu kiasi gani dhidi ya Mbeya City?
Mechi ni ngumu kwa sababu tutaona Mbeya City na Yanga ni mechi ngumu. Alafu wenzetu kidogo hapo katika hali nzuri ya kushuka daraja au kucheza playoff, lakini sisi hatuwezi kwenda kuwadharau. Kwa hiyo tutapambana na Mbeya City kama Mbeya City ambayo sisi wote tukikutana nao inakuwa ni kikwazo, inakuwa mechi ngumu zaidi.
Asante sana nao. Kila la heri.
Asante sana. Haya.